Binti, nikwambie tu sasa, kazi iliyobaki ni wewe na James. Penzi lenu likataradadi kati yenu nyote wawili, na kumbuka dawa hizi zimefanywa kwa ustadi mkubwa sana, ila ina sharti moja tu. Unatakiwa wewe na James muonane ndani ya siku 3 tu. Siku 3 tu. Nje na hapo, dawa hizi tulizofanya zitakuwa ni kazi bure, hazina nguvu tena. Umenielewa? Fanya juu chini, siku 3 uweze kukutana na James. Siku hizi 3. Nadhani umenipata vizuri. Baadaye tusianze kulalamikiana kwa sababu maelekezo yote nakupa. Sawa?
Babu, siku 3 tena, siku 3 tu, mbona chache sana?
Ndiyo. Sababu tumefanya dawa siku 3, basi lazima iwe kwa siku hizo. Siku hizo fanya juu chini uweze kukutana na huyo mtu. Nje na hapo sikutaki tena kilingeni kwangu, kwa sababu unaichosha mizimu yangu. Umenielewa binti Mwadawa? Umenielewa?
Sawa babu, nitajitahidi niweze kufanikisha ambalo ninataka. Nitakutana na James kwa hizo siku 3, lazima. Niaminie mimi.
Sawa, utakuwa umefanya vizuri sana. Haya, mimi nikutakie tu safari njema kwa mipango yako unayoenda huko. Dawa zetu zitafanya kazi kwa masharti niliyokupa. Hivyo tu. Haya, waweza enda. Mume wa Aisha. Ndiyo, ni mimi dokta. Nakusikiliza. Hongera sana. Tena hongera sana. Mkeo amejifungua salama kabisa, salama salimini. Tena amejifungua kwa njia ya kawaida na amebahatika kupata mtoto wa kiume. Hongera sana. Wow. Asante sana dokta, asante sana. Hivi nimefurahi sana. Hii habari ni njema sana. Dokta, naruhusiwa kwenda kumwona mke wangu? Bila shaka unaweza kwenda kumwona. Asante dokta, asante sana. Nakutakia kazi njema. Aisha mke wangu, pole pole sana mama, na hongera tena, hongera sana mke wangu. Mungu ametenda hakika, sifa na utukufu zirudi kwake.
Amina, amina, amina. Na asante sana mume wangu. Mungu amesaidia, tena amenisaidia sana. Nimejifungua salama salmini kwa kudra zake, japokuwa kulikuwa na changamoto zote zilizojitokeza hapa na pale, lakini amefanikisha. Nimepata kijana wangu. Sina cha kumlipa Mungu zaidi ya kusema asante. Shukrani zote nampa yeye, mume wangu. Sijui nimpe nini Mungu. Amenitendea jambo kubwa sana maishani mwangu. Niliyekuwa naitwa siwezi kuzaa, leo hii nimekisikia kilio cha mwanangu, mtoto wangu wa kwanza. Nafurahi sana. Na asante James kwa kuniheshimisha.
Shh, mke wangu, usiongee kabisa mambo ya nyuma, kwa sababu ya zamani ni machukizo yalikuwa yanakukosesha raha. Hupasi kabisa kukumbuka shida. Mimi na wewe sasa ni mujibu wetu kwenda kumlea kijana wetu. Nilikuombea sana kwa Mungu uweze kujifungua salama, na Mungu amefanikisha hili. Asante kwa kuniletea kidume cha mbegu katika familia yangu, kichwa cha familia badala ya mimi.
Asante Aisha, asante. Nakupenda sana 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 mke wangu, sana. Kati ya milioni ya wanawake, wewe ni namba moja. I love you.
Thank you, honey. And I love you too. I love you so much, James. Ehe, bora umerudi. Yaani nilikuwa nakusubiri kwa udi na uvumba. Mwana hizaya wewe usiojua vibaya. Kila siku kusema mabaya ya watu, ya kwako utasema lini? Ya kwako utasema lini, mchawi mkubwa wewe? Yaani huridhiki na maisha yako. Roho inakupaparika kufuatilia maisha ya wenzio. Mwana ibilisi wewe. Kitoto cha shetani wewe. Na nakwambiaje? Hivi ulifikiri sitajua eh? Ulifikiri sitajua? Na nimejua sasa. Yaani kwa roho yako sijui ulifikiri sitaambiwa kitu ulioyafanya. Hakunaga siri chini ya jua. Unanielewa wewe? Kubwa jinga wewe. Muone vile. Pua kama kitasa cha mlango. Shenzi wa tabia wewe. We mtoto. We mtoto. Hebu jaribu kukontrol bakuli lako. Yaani anakutoka tu kama umelishwa usembe. Hebu nikelelee mie hapa. Unabwata bwata hovyo tu. Hivi una uhakika gani mimi ndo niliyasema hayo? Una uhakika gani mimi ndo nilisema hayo maneno waliokuambia? Hebu usiniletee nuksi zako hapa. Peleka huko nuksi zako, mimi kwangu hapa sizitaki kabisa. Unanielewa wewe? Nana. Nana. Nana, nakuita mara tatu. Nakuapia. Kama nikikataliwa kwa kina Lucas, nakuapiliza kabisa hapa ndani utaondoka. Na nitafanya kila hila juu yako, utaondoka hapa ndani. Unanielewa? Si umetaka vita? Basi itakuwa vita. Aka unaongea tafikiri una mamlaka vile. Yaani kama wewe ndio ulionioa na nilikuja kukaa hapa kwa jina lako, utakuwa na ruhusa ya kufanya chochote. Sawa bibie, ila kama sivyo hutaweza hata kidogo, nakwambia Amina. Nana, jifunze kuongea na mimi vizuri. Hizi sio zama ulizozizoea. Sawa? Yaani mabaya uniundie afu unanijibu kwa dharau. Wa kuweza? Kuweza nakwambia. Yaani tutashikana siku nyingine, nakwambia hivyo. Oho. Yaani unanyanyua mkono wako unanipiga. We mshenzi, unanipiga. Nitanyua mkono wako unanipiga. We mshenzi, unanipiga. Nitakuonyesha nakwambia. Nadhani hunijui vizuri wewe. Hunijui? Unaniangalia kwa wasiwasi sana. Amina, mimi si mchezo. Yaani unielewe kabisa. Muulize kaka yako nilichomfanyaga. Ila kwa sasa hivi naona kidogo akili zake zimerudi, yuko sawa. Sijamuamulia. Sasa na wewe kama unataka kunichokonoa, shauri yako. Utajuta. Yaani nakwambia hivi, utajuta. Na kuonea huruma sana. Hapo ulipo ushakuwa na gundu tayari. Nikikuongezea wewe, si utazikwa? Yaani usinichokoze siku nyingine, nakwambia. Tafadhali kabisa nakuonya. Hunitishi. Yaani unajua hunitishi. Hayo yote uliongea ni bure tu kwangu. Ila ahadi yangu ni moja tu. Kukiharibika kule kwenye jambo langu kwa kina Lucas, kaka nitamweleza kila kitu na utaondoka hapa nyumbani. Sawa? Sitaki malumbano na wewe. Na tusubiri mshindi. Tusubiri hiyo siku. Sawa eh?
Nani atapewa taji? Ng'ang'a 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 ng'ang'a. Mchawi mkubwa wewe. He, makubwa haya. Yaani yule mwanamume mzima mimi nilifikiri ana roho ya kaba. Yaani hana kabisa, mwanaume mzima mbea vile. Yaani wanaume wengine nyinyi, si tuwavishe madera na maguberi. Kanikera mie basi. Kitu nimemwambia yeye kwa faida yake na familia yake, anatoka tena anarudisha tena kwa muhusika. Manake ni ili nionekane mimi ndo mbaya sasa. Jamani, kanikera mimi huyu mwanaume. Hodi. Hodi. Hodi humu ndani.